Uchafu na ute huwachanganya sana watu, lakini ni wakati gani ambao unatakiwa kumuona daktari kuhusiana na ute aidha uchafu unaotoka ukeni? Namba 1, ukiona kuongezeka kwa ute bila sababu ya msingi. Ukiona ute umeongezeka ghafla kwenye uke wako, basi unatakiwa uwasiliane na daktari wako. Yawezekana yakawa ni maambukizi, aidha unaweza ukaelekezwa kwamba shida itakuwa iko wapi. Namba 2, vile vile ukiona mabadiliko ya rangi ya ute wako, ukiona ute unatoka una rangi nyeusi, una rangi ya njano, kijani, rangi ya kahawia, basi yawezekana yakawa ni maambukizi. Muone daktari ili upate matibabu kwa wakati. Namba 3, ukiona harufu mbaya, harufu ya kukera, harufu ya kisamaki kwenye ute wako, ni wakati mzuri wa wewe kuwasiliana na daktari wako ili uweze kusaidiwa na kutibiwa. Namba 4, ukiona kuongezeka kwa uzito wa uke wako, wa ute wako, yani kama unaongezeka ni mzito kama ugali, uzito kama maziwa mtindi, muone daktari. Haiwezekani maambukizi, aidha ni tatizo, hivyo chukua hatua za mapema kuweza kusaidiwa. Lakini vile vile kitu cha mwisho, ukiona ute unatoka umeambatana na miwasho, umeambatana na maumivu makali, maumivu ya kuchoma choma, basi ni wakati mzuri wa wewe kuwasiliana na daktari wako ili uweze kutibiwa na kumaliza tatizo kabla halijaleta athari kwenye afya yako.